Diwani msomi wa kata ya Nanyanga, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, Comrade Abasi Shaibu Namaneha amempa faraja binti wa miaka 9 mwenye ulemavu wa miguu, mkazi wa kijiji cha Mnauke kwenye kata hiyo ya Nanyanga kwa kumpatia wheelchair, yani kiti mwendo, kwa ajili ya kumsaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Huo ni upendo wa hali ya juu aliokuwa nao diwani huyo kwa wananchi wake. Faida Online TV tumefika kwenye kijiji hicho cha Mnauke na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tafadhali baki nami.
Leo niko kwenye kijiji hiki cha Mnauke ambacho nimekuja kufanya mkutano wa kawaida kama ulivyo utaratibu wangu wa kuja kufanya mikutano na wananchi wenzangu wa kata hii ya Nanyanga kwenye kijiji hiki cha Mnauke. Lakini hapa nilikuwa na ahadi pia ya mtoto mlemavu. Kuna mtoto ambaye yuko hapa ambaye ana umri wa miaka 9 ambaye hatembei hata hakai. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa ya namna ambayo anaweza akapata kiti ambacho kinaweza kumsaidia, kiti mwendo ambacho kinaweza kumsaidia alau kusogea na utaratibu mwingine, kwa sababu mamake amekuwa akiteseka sana kwa muda mrefu, maisha ya kumbeba mgongoni, anaendelea shamba si wapi wapi. Kwa hiyo mimi kama diwani wa kata hii nikaona ipo haja mimi kutimiza wajibu wangu na kuona namna ambayo naweza nikatafuta kiti, nikaja nikamuona yule mtoto na nikamwahidi, na nashukuru Mungu nimekuja kutekeleza ahadi yangu, nimemkabidhi kiti mwendo huyu binti yetu ambayo kiweze kumsaidia kwenye mizunguko mingine midogo ya hapa na pale. Ushauri wangu kwa viongozi wenzangu, kwanza tujitahidi kujua wako watoto wengi ambao wana changamoto. Hata mimi kwenye kata yangu hii ya Nanyanga sio huyu tu, nadhani wako wengine ambao pia bado nao wako kwenye mpango, na naendelea kupambana mimi kama diwani wa hapa kuona namna ambayo naweza nikapata viti vingine, viti mwendo vingine ambavyo vinaweza kusaidia na wao pia kuweza kupata uhitaji wa kupata kiti mwendo ambao na wao kiweze kuwasaidia. Kwa hiyo viongozi lazima tushuke huku chini kwa jamii zetu ili kuweza kuwaona hawa watoto na wengine hata watu wazima ambao wako watu wazima ambao pia wana changamoto hizo ambazo za ulemavu ambao wanashindwa kutembea wenyewe, ambao bado wana uhitaji wa viti mwendo.
Binti Munira baada ya kupokea kiti mwendo hicho ameonyesha furaha yake na kumshukuru diwani Namaneha kwa zawadi hiyo. Omba sana kwenye maisha yako siku moja uje kuombewa dua ama kushukuriwa na watoto wadogo.
Nifurahi kupata kiti. Asante Mheshimiwa Diwani.
Naye Mama Munira ameshindwa kuizuia furaha yake baada ya mtoto wake kupewa kiti hicho, kwa kuwa yeye ndiye anayejua changamoto aliyokuwa akipitia mtoto huyo. Katikati ya maongezi, Mama Munira ameshusha chozi, ameangusha kilio cha furaha, haamini alichokiona.
Jina langu Salma Mwaya, mkazi wa Mnauke, ni mama wa mtoto. Najisikia furaha sana kwa stedi iliyofika leo. Tena namshukuru sana Mheshimiwa Diwani. Nilikuwa napitia kipindi kigumu sana, kwa sababu nikimbeba mgongoni miguu inavimba.
Mtazamaji wa Faida Online TV, siku zote tunaambiwa kutoa ni moyo na sio utajiri. Alichokifanya Mheshimiwa Namaneha ni mfano wa kuigwa, kuwapa faraja wale waliokata tamaa. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.